Cha muhimu zaidi pia tumeongelea ni kuona amani vile itaendelea kuwa kule DRC. Unapofahamu baraza la ama vikao vya baraza la marais ilifanyika mwezi wa 7 kule Arusha. Cha muhimu kilisemekana ni kuona namna gani tutadumisha amani kule DRC. Na hiyo process ilianza, walimchagua Uhuru Kenyatta kama facilitator, na yeye ndiye atakuwa Mheshimiwa Rais Evariste Ndayishimiye ndiye atakuwa sasa mkubwa wa wote. Kenye tunafanya anasaidia kwa mawaidha. Kwa hivyo hiyo tunaandaa na ni kuona namna gani hiyo mikakati itawekwa vizuri, ndio amani iwe katika Eastern DRC. Ndio amani ikiwa itakuwa ni amani kwa sisi wote katika Jumuiya ya Afrika Mashariki. Amani ikiwa tutaweza kufanya biashara, amani ikiwa kilimo kitafanyika kwa njia ya muhimu. Kwa hivyo hiyo ndiyo mambo mengi tumefanya, tumezungumza, na kila wakati nyinyi mtaniona hapa Bujumbura, hapa ni nyumbani, nikijadiliana na Mheshimiwa Rais, sababu ndiye mwenyekiti wa baraza la marais, kuona jumuiya itaenda namna gani. Lakini yeye mwenyewe anasisitiza sana mambo ya amani, amani, amani katika nchi zetu zote, na hiyo naona tutaifanyia kazi. Na kile kingine ni kufanya Kifaransa na Kiswahili kuwa lugha rasmi katika jumuiya letu. Hiyo amesema, na hiyo ni decision ilipitishwa na kikao cha baraza la marais kwamba ni vizuri tuwe na rasmi tuifanye Kifaransa na Kiswahili lugha rasmi za jumuiya. Na pia tumezungumza namna gani tutasaidiana na yeye mwenyewe atatusaidia kuongea na wenzetu na kila mahali tuone lugha ya Kifaransa rasmi imekuwa katika jumuiya letu, sababu jumuiya ni jumuiya la wananchi. Na sasa DRC imeingia, Burundi ipo, na wananchi wengi wanatumia lugha ya Kifaransa. Kwa hivyo lazima tufanye hiyo lugha rasmi iwe lugha ya jumuiya, ndio kila mwananchi asikie kwamba yeye yako sawa katika jumuiya. Na hiyo ni jambo tumezungumza na tutaendelea kufanya, tuone namna gani tutaifanyia kazi.